Ndugu zanguni katika imani, wazazi hupuuzwa kwa sababu ya familia na kwa sababu ya wake zetu.
Kuna watu hapa hawana habari ya kutafuta wema wa mama zao wala baba zao. Leo tuko tayari kuwatanguliza wake zetu. Unajua mkeo anakula, analala, anavaa, lakini huna habari mama yako alopata tabu na wewe amekula nini?
AzaintV.
Ndugu zanguni katika imani, ni hasara kubwa mwanadamu apate fursa kuishi na mzazi wake, kisha hiyo fursa imponyoke na hakupata radhi zake.
Swala zako ni zipi hizi za ghishi? Kheri gani hizi? Mama anaanja, unamtanguliza mke wako. Mke, ndugu zangu katika imani, tuna haki ya kuwatazama na kuangalia katika hali zote, lakini fahamu, kabla hujaoza wewe, jua kwamba hivi mkeo anaweza kaolewa na mtu mwingine. Yupi mama anayeweza kutafutwa akawa ni mbadala kwako wewe?
Ndugu Muislamu, mke wako ana haki na mzazi wako pia yuko na haki. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqa. Mzazi wako ni janna yako na mke wako ni masulia yako, wote wana haki juu yako. Na wengi hupata shida na wake zao na mama zao kila saa kuteta. Sababu ni kwamba toka mwanzo ulipomwoa huyu mwanamke,
Sisi tulotanguliwa kufiwa na wazazi tunatamani fursa hiyo angalau kwa dakika moja. Nyinyi mlojaliwa na Allah, itafuteni msiipoteze. Dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Huu ndio wasia Allah anawapa ili mpate kutia akili.
ama yule ambaye hakupata radhi za mzazi wake mpaka akatangulia, wallahi amehasirika duniani na kesho akhera, ila labda Mwenyezi Mungu amdiriki kwa rahma zake. Ndugu zanguni katika imani, wazazi hupuuzwa kwa sababu ya familia na kwa sababu ya wake zetu.
AzaintV. Please subscribe to AzaintV.